Lakini athari ni kwamba kwenye eneo la biashara, kwa sababu mashindano yanapokuja, maana yake tunaanza kujenga capacity kwa watu wetu. Maana yake serikali haimiliki mahoteli, maana yake ni wananchi wa kawaida ndio ambao wanamiliki mahoteli. Hawa wananchi wa kawaida unakuta saa zingine walikwenda kwenye taasisi za kifedha wakachukua pesa kufanya renovation, kuboresha maeneo yao, kuboresha huduma na kadhalika. Sasa kwa kipindi hiki ambacho kimsingi mashindano yameahirishwa kutokea mwezi huu, mwezi Januari, mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, ni miezi 8 kama sio 7.
Mpaka mwezi wa 8.
Tafsiri yake kifedha ni athari kubwa. Kama ulikwenda ukachukua mkopo labda wa milioni 30, unabidi utafute mzunguko mwingine nje ya ule mzunguko uliokuwa unautarajia, ili uweze kuja ukava haya marejesho ya fedha huku. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hii taarifa ya kuahirisha inaweza ikawa ina athari ambazo ni negative, kwa maana ya hasi kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wamejiandaa na mashindano haya. Lakini overall ni kwamba faida ni nyingi zaidi kuliko hasara, kwa sababu mashindano tumehakikishiwa yatafanyika hiyo mwezi Agosti, lakini tumezungumzia masuala ya ujenzi wa miundombinu. Tafsiri yake ni kwamba wananchi wetu wanapata ajira za moja kwa moja, na zipo ajira za ambazo sio za moja kwa moja, lakini nje ya hapo wako wazabuni ambao wanapeleka matilio yanayohusiana na ujenzi. Vipo viwanda vya nondo vinapeleka, vipo viwanda vya simenti kwa maana ya saruji vinapeleka, sawa. Vipo viwanda mbalimbali ambavyo vinahusika na matilio kwenye ujenzi, maana yake vitanufaika moja kwa moja. Na kimsingi huo ndio mnyororo wa thamani katika swala zima la shughuli kama hii. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba ambazo sasa hivi kimsingi CAF wamesha ziondoa kwenye kwamba havina standard ile ya kuweza kuchezewa ama kufanyia mazoezi, kwa sababu vimekuwa vinasababisha madhara kwa wachezaji kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ama katika msingi huo unaweza ukaona viwanja Dar es Salaam kuna kiwanja kile cha Mbweni ambacho anatumia JKT Tanzania, kiwanja kikuu cha maana Benjamin Mkapa, utataja kiwanja Gymkhana, ndivyo viwanja ambavyo unaweza kusema labda na Azam ndio vina standard.
Azam pale.
Lakini ukienda pale Jakaya Youth Park, Kidongo Chekundu bado kina nyasi ambazo hazistahili. Ukienda uwanja wa Uhuru nyasi ambazo hazistahili. Ukienda uwanja wa KMC na nyasi ambazo hazistahili. Sasa angalia location hivyo viwanja. Gymkhana iko huku karibu kama unakwenda Ikulu, si ndivyo?
Ndio.
Haya, Azam, Chamanzi, Mbande. Alafu uwanja mwingine tumeutaja Mbweni, sawa.
Mbweni.
Tafsiri yake ni kwamba kimsingi si hivyo tu ni viwanja vitatu. Ukiwa na timu nne,
Mmoja hajapata hapo.
moja haijapata sehemu ya kufanya training, maana yake hilo eneo pia linatupa dosari. Unaona umbali ukoje baina ya kutoka hoteli mpaka kwenda kwenye kiwanja. Mtu labda mfano timu imekempu hapa Mbezi Beach, kutoka Mbezi Beach kwenda mpaka Mbweni kuna umbali gani? Traffic jam ikoje? Ama kutoka Mbezi Beach timu ikafanya training Mbande, Chamanzi, umbali upo kiasi gani? Kwa hiyo unakuta saa zingine timu inabidi iondoke saa 12 asubuhi ifike mazoezi kwenye kiwanja saa 4, kafanya mazoezi saa 4. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ambayo ukiangalia yanaweza akawa yametukwamisha. Vile vile kwa majirani zetu, ukienda Kenya, wao wa kwanza hata vile viwanja vyenyewe vya kuchezea ambavyo walikuwa hawana vyenye standard.
Ambavyo wengi ndio wanavitazama moja kwa moja.
Wana uwanja wa Nyayo, wana uwanja wa Kasarani ambao vyote viko Nairobi, havina standard ile ambayo inatakikana. Ukienda Uganda wamekamilisha wao mapema uwanja wa Nakivubo nadhani
Na Mbole.
na Mbole umekamilika vizuri mapema. Kwa hiyo kimsingi ukitazama ile overall kwamba infrastructure, miundombinu ya jumla inayoweza kusapoti mashindano kufanyika kwa zaidi ya 80% haijakamilika. Ndio maana unaweza ukaona CAF wanakuwa na mashaka, kwa sababu haya mashindano sio CECAFA, unaleta mataifa mbalimbali yaje hapa, sawa, lakini hayo mataifa yatakuwa yana supporters wake waje hapa.
Ndio.
Kwa kiwango gani mmejiandaa kwenye maeneo ya infrastructure, miundombinu ya barabara, Kula, kulala na kadhalika. Kwa nafikiri hayo wameyatazama kwa upana, wameona hapana, hayakidhi vigezo vya kuanza mashindano saizi mapema, na wameona wapeleke mwezi Agosti.